Samaria Spiritual Centre. Jambo la pili, ninawapongeza wote kwa kuendelea kumtumikia Mungu katika uzuri na utakatifu chini ya mchungaji wetu Deus Sabuni pamoja na mama mchungaji. Nisaidie kumwambia jirani, hongera, hongera, hongera. Lakini tatu, ninawapongeza viongozi wote wakiongozwa na baraza la wazee, mashemasi, viongozi wa idara na washirika wote wa kanisa hili kwa kuendelea mbele katika wokovu na kuendelea kumcha Bwana. Ni muhimu sana kushikilia wokovu ulio nao na umefanya jambo la maana sana. Mungu akubariki kwa maamuzi haya. Nawashukuru sana wazee wa kanisa chini ya mwangalizi wetu na mama mwangalizi kwa kuona kwamba nafaa kuja kushiriki ibada pamoja na nyie siku ya leo. Mungu akubariki mama na baba. Wazee mbarikiwe wote na viongozi wa idara wote. Bwana awabariki. Mimi ninaitwa Hanington Kabuta. Jina langu la kwanza ni Hanington, la pili ni Kabuta. Wewe lichukue tu la pili, itakuwa rahisi kwako. Kabuta, hebu sema Kabuta. Maneno mangapi? Neno moja, silabi tatu. Kabuta ya B, sio ya G kama ya Museveni wa Uganda. B, baba. Kabuta ndio jina langu. Mke wangu anaitwa Loveness. Bwana ametupa watoto watatu mpaka sasa wa kibiolojia. Wa kwanza anaitwa Brighton, wa pili anaitwa Kari, wa tatu anaitwa Michelle. Sijasema wa mwisho, wa tatu anaitwa Michelle. Jamani, amina. Sisi tunamtumikia Mungu kama wachungaji ndani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, section yenu hii nzuri ya Mbezi njia nne, na kanisa letu liko Goba, roundabout ya njia nne, kama unaelekea Madale pale. Ndugu zangu wa kwaya wameshawahi kufika na baba mwangalizi wakati fulani, ila nashangaa wamenichinjia baharini, hawajarudi tena mpaka leo. Naamini leo nimekuja tusuluhishe, kama kuna ugomvi wowote leo tutasuluhisha. Hebu wapigie makofi wanakwaya wote vizuri. Kwa hiyo tuko pale, basi niseme nini? Mwisho, nimekuja kwenu kwa ajili ya mambo makubwa matatu. La kwanza kabisa, kuabudu na nyinyi na kumtukuza Bwana, ambalo ndio hili tunalolifanya. La pili, nimekuja kwenu, kuna ndugu zetu wanafunga ndoa mwezi wa 8. Nimekuja kutangaza tangazo tena la ndoa kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya mwangalizi wetu kama msajili wa ndoa. Lakini jambo la tatu, nimesikia huku leo pia kuna jambo fulani zuri zuri, nikasema na mimi nijialike mwenyewe nije tafadhali. Mpe jirani mkono, mwambie karibu, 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 karibu. Mbona umkaribishi? Mpe mkono mwambie karibu. Naomba tusimame niombe basi kwa ajili ya neno. Hebu inua mkono wako mmoja, sema Bwana Yesu, niko mbele zako, natamani mchana huu useme nami kipekee sana, nipo tayari, sema na mimi kupitia ibada hii katika jina la Yesu, amen. Chukua daftari na Biblia yako. Naomba nitambue kuna mgeni kabisa ambaye ni mara ya kwanza kuja kanisa hili. Nitambue tu uwepo wa mgeni yeyote ambaye ni mara ya kwanza, labda amekuja kwenye tangazo la uchumba. Aha, basi karibuni sana. Kichwa changu cha ujumbe leo kinasema mambo ya kuzingatia unapochagua mtu, unapochagua mwenzi wa maisha au mtu wa kuchumbia au kuchumbiwa naye. Mambo ya kuzingatia unapochagua mtu wa kumchumbia au wa kuchumbiwa naye. Mambo ya kuzingatia unapochagua mtu wa kuchumbiwa au kuchumbia au kuchumbiwa naye. Narudia tena, mambo Ya kuzingatia unapochagua mtu wa kuchumbia au kuchumbiwa naye. Andiko langu la somo ni moja tu mchana wa leo, sura ya 24 ya kitabu cha Mwanzo, mstari wa kwanza mpaka wa 67. Mwanzo 24 mstari wa kwanza mpaka wa 67. Wewe ambaye umeoa unisikilize kwa makini sana, ujumbe huu ni kwa ajili yako. Wewe ambaye umeolewa unisikilize kwa makini sana, ujumbe huu ni kwa ajili yako. Wewe ambaye haujaoa au haujaolewa, yaani wewe ndio unisikilize, usipoteze hata sekunde, kwa sababu kuna kitu ambacho kinaweza kikakujenga kupitia ujumbe huu. Na wote tuseme amen. Hebu sema pamoja na mimi, mambo ya kuzingatia unapochagua mtu wa kuchumbia au wa kuchumbiwa naye. Mtazame jirani, mwambie vigezo na masharti kuzingatiwa, alafu sema amen. Mwanzo sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka wa 67. Ingawa sitasoma maandiko yote kwa sababu ya muda, lakini ni Mwanzo sura ya 24 yote. Mwanzo sura ya 24 yote. Tayari? Basi naomba fungua Biblia yako sasa. Na kusubiri ufungue Biblia, mtu wa Mungu. Fungua Biblia yako vizuri, itoe kwenye mkoba. Mwanzo sura ya 24. Kama umefika sema amen. Nitasoma. Kuna mahali nitakuwa nasoma, nasimama, najaribu kufafanua jambo. Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali uutie mkono wako chini ya paja langu. Mstari wa pili, hebu naomba tusome kwa pamoja. Mstari wa pili, 1, 2, 3. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali utie mkono wako chini ya paja. Wakati naendelea kusoma, naomba nifafanue mstari wa pili. Mstari huu wa pili, baba yetu wa imani, mzee wetu Ibrahimu alikuwa na nyumba na mali nyingi na ameajiri wafanyakazi wengi. Katikati ya wafanyakazi wake akawa na mmoja wao aliyemfanya kuwa nyampara au kiongozi wao, ambaye alikuwa ni mzee wa miaka mingi, lakini amekaa naye miaka mingi, na yawezekana mpaka ameona watoto wa Ibrahimu wakizaliwa na mambo mengi ya pale nyumbani. Kwa hiyo kati ya wafanyakazi alionao aliyowaajiri, huyu ambaye anasemwa kwenye mstari wa pili alikuwa ndio kiongozi wao. Sasa huyo ndio Ibrahimu anamwita, alafu anamwambia chukua mkono wako tafadhali uweke kwenye mapaja yangu. Ilikuwa ni kitu cha mila, desturi zao kwenye mambo ya kuapishana. Ukiwa unamwapisha mtu unamfanyia kitu kama hicho. Mstari wa tatu, mstari wa tatu, angalia kwenye Biblia yako, mstari wa tatu. Nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanaani ambao nakaa kati yao, bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Mstari wa tano, yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi ulikotoka? Ibrahimu akamwambia, ujihadhari, usimrudishe mwanangu huko. Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya babangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, Aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii. Yeye atampeleka malaika wake mbele yako, nawe utamtwalia mwanangu mke tokea huko. Na yule mwanamke asipokubali kufuatana nawe, basi utafunguliwa kiapo changu hiki, lakini usimrudishe mwanangu huko. Yule mtumishi akaweka mkono wake chini ya paja la Ibrahimu bwana wake, akamwapia katika neno. Nisikilize nifafanue tena hapo. Baada ya Ibrahimu kumwita yule ndugu, akamwambia, ninakupa agizo na kazi ya kufanya. Nina mwanangu ambaye anaitwa Isaka, sasa amekuwa mtu mzima na yeye ameonyesha haja ya kuoa, uhitaji wa kuoa. Sasa nakutuma wewe mzee ambaye tumekaa miaka mingi, unayemjua Mungu wangu, unayejua imani yangu, unayejua familia yangu, nenda mpaka mahali nitakapokuelekeza, kamtwalie mtoto wangu Isaka mke, kisha umlete hapa, waje waishi na mwanangu Isaka hapa. Kwa lugha nyingine, yule mzee alipewa jukumu la kuwa mshenga wa huyu kijana anayeitwa Isaka, ambaye ameonyesha nia ya kutaka kuoa, na baba yake kama kiongozi wake anaingilia kati kumsaidia kijana wake huyu ambaye anaitwa Isaka. Kwa hiyo yule mshenga akaweka mkono kwa tamaduni zao, akaapishwa, alafu akaanza safari. Lakini akauliza, je, huyo mwanamke akigoma kuja na mimi huku kwenu ili aje kuishi na Isaka huku, je, nije nimchukue mwanao Isaka halafu nimpeleke kule wakaishi naye? Ibrahimu akamwambia, hapana, akigoma huyo hatakuwa wa mwanangu, na kiapo nilichokuapisha kitakuwa kimefia hapo, sitakudai neno. Mwangalie jirani, mwambie how are you? Anasemaje? Haya, mstari wa 10. Mstari wa 10. Kisha huyo mtumishi akatwaa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake. Ndo mahali hizo sasa. Kisha huyo mtumishi akatwaa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake, akaenda zake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mkononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori. Akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji, wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka. Sema hilo neno nijue kama tuko pamoja. Kuteka. Tunaenda mstari wa ngapi ili nijue kama tuko pamoja? Naye akasema, haya ni maombi ya yule mshenga, kapiga magoti anaomba. Naye akasema, e Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu yajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia, tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitawanywesha na ngamia zako pia. Basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka, na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili Bwana. Bwana. Hayo ni maombi ya yule mshenga. Kashaachana na Ibrahimu, ameanza safari ya kwenda kusaka mke kwa ajili ya Isaka. Alivyogeuka yuko na ngamia 10, lakini hakuwa peke yake, alikuwa na delegates, jopo la watu walifuatana nao. Akawatuliza, wakaanza maombi, Mungu tutangulie, ikawe heri kwetu leo, zoezi hili likasimamiwe na wewe. Hebu sema tena amina. Alipokuwa anaomba akaweka na kakigezo kake, akasema, Mungu, mimi Bwana naenda pale mtoni, muda huu ni muda wa watoto wa kike kuja kuchota maji. Sasa ishara ni hii, wakija watoto wa kike nitakaye mwomba maji ya kunywa akanipa, ila akaenda extra mile ya kunywesha na ngamia wangu.
Wote bila mimi kumuomba, huyo ndio namtaka, akawa mke wa Isaka. Angalia jirani, muulize, unamwona Rebeka? Lakini mtikise kidogo, muulize, unamwona Rebeka? Mstari wa 15. Najua swali mojawapo ambao vijana wajaoa au kuolewa wanaweza kuuliza, mchungaji, hivi kumwekea Mungu vigezo ni sawa? Nataka awe mrefu, nataka awe mfupi, nataka awe hivi, nataka awe hivi. Sasa hilo mimi siwezi kulijibu, wazee wangu hapa watanisaidia kulijibu baadaye. Mstari wa 15, ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani. Naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake, bikira, wala mwanaume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako. Naye akasema, unywe bwana wangu. Hebu sema unywe bwana wangu. Mwangalie jirani, mwambie unamwona Rebeka, lakini hivi namna hii unaanzia wapi kukosa mume? Najaribu kutafakari hiyo lugha. Karibu unywe bwana wangu. Alafu kanaendelea ka Rebeka, mstari wa 18, naye akasema unywe bwana wangu. Akafanya haraka, akatoa mtungi wake mikononi mwake, akafanya nini? Wewe hujaona vizuri, akafanya nini? Hujaona vizuri, akafanya nini? Mstari wa 19, hata alipokwisha kumnywesha akasema, na ngamia zako nitawatekea hata watakapokwisha kunywa. Mwambie jirani, kwisha habari. Ndoa hapo ipo haipo? Katembea mule mule Rebeka. Haleluya. Mstari wa 20, akafanya haraka akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani ateke, akawatekea ngamia zake. Jamani, hawakuwa punda, hawakuwa ng'ombe, hawakuwa farasi, ngamia. Unywaji wa ngamia, rafiki, sio mchezo. Na Rebeka hakuwa na msaidizi, alikuwa yeye mwenyewe. Mtoto huyu wa kike anachota maji, hakukuwa na mota. Maandiko anasema akashuka kisimani mwenyewe, sio kwa mota kwamba una switch juu anatokea unawapa, mwenyewe anashuka, anachota, anapanda na mtungi. Ngamia wa kwanza anakunywa mpaka 10 wanamalizia. Hey, Rebeka, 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 ubarikiwe huko uliko. Mstari wa 21, basi yule mtu akamkazia macho. Hebu sema akamkazia macho. Na nasoma hivi Biblia makusudi ili ujifunze kusoma Biblia kwa jicho lingine. Yaani kila neno kwenye Biblia lina maana kubwa sana. Biblia iseme akamtazama, akamkazia. Unanielewa bibi yangu? Akamkazia haikuwa kumwangalia kama hivi ninavyomwangalia huyu. Yaani kilikuwa ni kitu kingine, maanake kuna analysis zingine alikuwa anazifanya yeye mwenyewe through observation. Akamkazia macho, akanyamaza ili ajue kwamba Bwana ameifanikisha safari yake ama sivyo. Ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akatoa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli, na vikuku viwili mikononi vya mikono yake, uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu. Akasema, hebu tuseme, akasema, malizia, u binti wa nani wewe? Hebu uliza hilo swali tena, 1 2 3. Tafadhali uniambie, je, iko nafasi katika nyumba ya baba yako tupate mahali pa kukaa kwa muda? Akasema, mimi ni binti wa Bethueli mwana wa Milka aliyemzalia Nahori. Tena akamwambia, kwetu kuna majani na malisho ya kutosha na mahali pa kukaa. Yule mtu akainama akamsujudu.
Maanake yule mshenga alikuwa mtu mcha Mungu kweli kweli. Anaanza kwa maombi, anaendelea kwa maombi, anahitimisha kwa maombi. Ameshaona huyu ndio mke wa Isaka. Maandiko anasema akainama akamsujudu, akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, ambaye hakuacha rehema zake na kweli yake kwa bwana wangu. Bwana akaniongoza mimi nami njiani hata nyumba ya nduguze bwana wangu. Mstari wa ngapi tunaenda? Basi yule msichana akapiga mbio akawaambia watu wa nyumba ya mama yake mambo haya. Hebu wote tuseme, akapiga mbio akawaambia watu wa nyumba ya mama yake mambo hayo. Swali lingine, kwa nini nyumba ya mama yake na sio nyumba ya baba yake? Mimi nalitupa tena hapa, mzee kiongozi atanisaidia kwenye semina siku nyingine. Swali la 29. Na Rebeka alikuwa na kaka jina lake Labani. Labani akatoka mbio kumwendea yule mtu kisimani. Ikawa alipoiona ile pete na vikuku mikononi mwa nduguye, akasikia maneno ya Rebeka nduguye akisema, hivyo ndivyo alivyoniambia mtu huyo. Basi akamjia yule mtu yule, na tazama, amesimama karibu na ngamia kisimani. Akasema, karibu wewe uliyebarikiwa na Bwana, mbona unasimama nje? Kwa maana nimeiweka nyumba tayari na nafasi kwa ngamia. Na yule mtu akaingia katika nyumba, akawafungua ngamia, naye akatoa majani na malisho kwa ngamia na maji ya kuoshea miguu yake na miguu ya watu waliokuwa pamoja. Akaandaliwa chakula, lakini akasema, sili mpaka niseme kwanza maneno yangu. Akamwambia, haya sema. Mshenga amepewa chakula, amegoma kula. Very committed. Ana ajenda moja, siwezi kula mpaka nimalize kilichonileta. Nina jambo nisipoe. Haleluya. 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 Sasa kuanzia mstari wa 33 anasimulia kile kisa. Nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, hapo naomba nisisome. Twende mstari ule wa 50. Tuvuke hadi mstari wa 50. Huyu mshenga anakuja kusimulia aliyotokea. Twende mstari wa 50. Tayari umefika hapo? Ndipo Labani na Bethueli wakajibu wakasema, neno hili limetoka kwa Bwana, wala sisi hatuwezi kukuambia neno jema wala baya. Tazama, huyo Rebeka yuko mbele yako, umchukue ukaende zako, awe mke wa mwana wa bwana wako, kama alivyosema. Maana yake wazazi waliridhia, wazazi walijulishwa, wakakubali kila kitu, lakini usije ukasema kwamba alikokotwa. Mstari wa 52, mstari wa 52, ikawa mtumishi wa Ibrahimu aliposikia maneno hayo, akainama hata nchi mbele za Bwana. Kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, akampa Rebeka, na vitu vya thamani akampa nduguye na mamaye. Ndio mahali hizo. Kwa hiyo wale ambao wana question swala la mahali, naomba niwaambie ni jambo la kibiblia kabisa. Hebu wote tuseme mambo ya posa. Ukiona kijana wa kiume yuko pembeni aseme, mtikise kidogo. Hebu sema mambo ya posa na mambo ya mahari ni mambo ya kibibilia. Mstari wa 54, wakala wakanywa, yeye na watu waliokuwa pamoja. Kumbe hakuwa mshenga peke yake, alikuwa na timu. Nao wakakaa usiku, wakaondoka asubuhi. Naye akasema, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Ndugu yake na mama yake wakasema, msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye aende. Naye akawaambia, msinikawilishie, mradi Bwana amefanikisha njia, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Wakasema, mstari wa 57, naomba tusome kwa pamoja. Jirani yako atoe sauti. 1 2 3. Mstari wa 58, 1 2 3. Akasema, mwangalie jirani, mwambie Rebeka alikubali kwa hiari yake. Huku chini utamalizia mwenyewe. Nimebakiza dakika 30 katika muda wangu. Sasa kuna aina kama 4 au 5 za jumbe.
Aina ya kwanza ni ujumbe wa mada. Unaileta ajenda mbele ya watu, alafu unadonoa kutoka popote kwenye Biblia ili kuitetea ile ajenda. Aina ya pili ya ujumbe unaitwa ujumbe wa mistari. Ujumbe wa mistari, unasoma mstari mmoja, miwili, mwisho mitatu kutoka kwenye kifungu kimoja, alafu pointi zako zote zinatoka kwenye ile mstari mmoja, mbili, mwisho tatu. Aina ya tatu inaitwa ujumbe wa kifungu cha maandiko, kwa Kiingereza expository sermon. Unasoma kifungu kimoja kilichofuatana mistari 8, 10, 50, hata kurasa 2 kulingana na muda wako. Alafu ajenda zako, pointi zako, kila kitu kinatoka hapo. Ujumbe wangu mimi ndio mfumo huo mchana wa leo. Kwa mantiki hiyo, ninafungwa na kifungu hiki nilichokisoma. Ujumbe unasema vigezo vya kuzingatia unapochumbia, unapochumbiwa, ila siwezi kuvizungumza vyote kwa sababu vingine viko nje ya andiko langu. Mimi nataka nijifunge niwe mtumwa wa ile andiko tu hapa. Kwa hiyo yawezekana nisitaje pointi ambayo unaifahamu unadhani ni ya msingi, huenda nimeiacha kwa sababu kwa hapa haipo, na mimi nalenga kuwa mwaminifu kwenye aina ya ujumbe ambao nimepewa kuhubiri mchana wa leo. Kama unanielewa, punga mkono, sema tena amina. Sema tena amina. Kisa hiki kina mhusika mmoja anaitwa Isaka, ambaye alikuwa na baba yake anaitwa Ibrahimu. Na Ibrahimu alikuwa na wafanyakazi wengi, lakini tumchukue yule kiongozi wao. Isaka akakuwa kwa umri, Isaka akataka kuoa, akapeleka ajenda kwa baba yake. Baba yake akaamua kushikamana na Isaka, wakamwita yule mshenga, yule mzee, wakamtuma kwenda kumtafutia Isaka mke kulingana na tamaduni zao za wakati ule. Na ndipo ambapo yule bwana akaondoka na timu ya watu kadhaa, wanaenda wanajadili mambo hayo, wanashauriana juu ya mambo hayo, wanaomba juu ya mambo hayo. Lengo ni kumpatia Isaka mke. Na maandiko anasema wakaenda mpaka kisimani, wakafika mahali wakatulia pale, wakaanza kuangalia kama itakuwa kama vile walivyoomba, ya kwamba Mungu tuonyeshe yule mwanamke uliyomkusudia wa Isaka atakapokuja, tukimwomba maji ya kunywa, yeye afanye ziada, awanyweshe na ngamia wetu kwa hiari yake mwenyewe, awajibike, na sisi tutakaa pembeni bila kumsaidia. Mungu mwema, akatokea binti anaitwa Rebeka, wakamfuata wakamwambia, tunaomba maji. Yule bwana akaambiwa, sitakupa maji tu, bali na ngamia wako nitawanywesha. Rebeka akashuka kisimani akampa maji, kisha akachukua akawanywesha na ngamia. Yule bwana akamweleza uwazi wote kwamba mimi nimetoka sehemu fulani, ajenda yangu ilikuwa ni hii. Kama unanielewa sema tena amina. Kisha baada ya hapo Rebeka akaenda kutoa taarifa nyumbani kwao. Labani kaka mtu akaja kumchukua yule mshenga, wakaenda pale, taratibu za kifamilia zikaendelea. Rebeka akaolewa na Isaka kwa hiari ya Isaka mwenyewe na kwa hiari ya Rebeka mwenyewe. Kama unanielewa mpaka kule nyuma, punga mkono na nasema tena amina. Kisa hiki kina mambo mengi, lakini ajenda kubwa ni Isaka kumchumbia Rebeka au Rebeka kuchumbiwa na Isaka. Kupitia kisa hiki tunajifunza mambo mengi. Mimi leo nataka nitembee tuna jambo moja kubwa, subtopic ndogo, vigezo vya kuzingatia tunapochagua mtu wa kuchumbia au wa kuchumbiwa naye. Jambo la kwanza, andika namba 1. Sasa hapo uandike na wewe, usilale ibadani. Jambo la kwanza, jambo la kwanza, jambo la kwanza, jambo la kwanza, mtu wa imani awe mtu wa imani moja na wewe, awe mtu wa imani moja na wewe. Yaani umeoa, umeolewa, hujaoa, naomba kila mmoja noti hivi vitu, kwa sababu itakusaidia mahali au itaweza kuwasaidia mahali fulani. Jambo la kwanza, awe mtu Wa imani moja na wewe. Kwa lugha nyingine hapo chini, awe ameokoka. Kazia hapo chini, andika awe ameokoka. Tuko kwenye pointi ya kwanza, mtu mmoja wa imani sawa na wewe. Kwa lugha nyingine, awe ameokoka. Kazia tena hapo chini, andika awe jamaa yako katika Kristo. Andika tena hapo chini, awe jamaa yako, awe ndugu katika Bwana, awe ndugu katika Bwana, awe ameokoka, awe mtu aliyezaliwa mara ya pili, awe mtu ambaye mnashare imani moja. Misingi yenu ya imani ya kwako na ya kwake inafanana. Mabibi na mabwana wa Samaria, leo sijaja kuhubiri, nimekuja tu tuongee kwa sababu tuna mambo mazuri. Sasa mazungumzo yetu yako kwenye mlengo ule ule. Tunaangalia jambo la kwanza ambalo Isaka na baba yake Ibrahimu wanalizingatia wanapomtuma yule mshenga, wanamwambia tafadhali usimtwalie mwanangu Isaka katika binti wa Wakanaani ambao nakaa kati yao, bali enenda hata nchi yangu kwa jamaa zangu. Hebu sema kwa jamaa zangu. Sijakusikia vizuri, sema kwa jamaa zangu. Sema tena kwa jamaa zangu. Sema tena kwa wapendwa wenzangu. Sema tena kwa ndugu zangu. Wangapi wameielewa hiyo? Jambo la kwanza, number one, jambo la kwanza, hakikisha unayechumbia, anayekuchumbia au mtoto wako au rafiki yako au ndugu yako anayehusika katika jambo hili hachumbii mtu ambaye hawafanani na yeye kiimani, au hachumbiwi na mtu ambaye hawafanani na yeye kiimani. Lazima awe jamaa katika Kristo, lazima awe ndugu katika imani, lazima awe mtu ambaye mnashare naye imani moja. Sasa ninaposema imani moja, usinikoti vibaya. Sijasema dhehebu moja. Hebu wote tuseme sio dhehebu moja. Sema iwe dhehebu moja au isiwe dhehebu moja. Cha msingi, sema pamoja na mimi, cha msingi ameokoka na kanisa lake ni imani sahihi. Alafu mpe jirani mkono, mwambie how are you, how are you, how are you, how are you, how are you. Wa kushoto na wa kulia, huyo anayezubazuba mpe, mwambie how are you, how are you. Alafu sema amina. Haleluya, haleluya. Kule nyuma kanisa la juu wote haleluya. Kanisa la juu wote haleluya. Namba moja kule nyuma nimesemaje? Awe mtu gani? Mtu wa imani moja na wewe, mtu ambaye ameokoka kama wewe, mtu mwenye imani njema kama wewe, anayemcha Bwana kama wewe. Kigezo cha kwanza, na kimsingi muda wangu hauruhusu. Vigezo hivi tunavigawanya katika magrupu mawili, we have major and minor. Yako mambo ya msingi ambayo ni non-negotiable, yani hivyo havicompromise, hana piga chini. Halafu tuna vitu vingine ni minor, vidogo vidogo hivyo. Anyway, unaweza ukasema labda ni malezi, labda ni mazingira, labda ni hiki na hiki na hiki. Hivyo ni wewe na maamuzi yako, lakini vile vigezo major criteria, I say hana rafiki, usigeuke nyuma. Mtikise jirani kwa nguvu, muulize wewe unamsikia mwalimu wewe? Mtikise tena, muulize wewe unamsikia mwalimu wewe? Haleluya. Number one, salvation. Number one, spiritual criteria. Kigezo cha kiimani Mzee, kijana wako akiwa anaoa au anaolewa, namba moja, mwanangu, huyu mtu anatoka wapi? Imani yake ni ipi? Na asiseme tu ameokoka. Wengi siku hizi wamesema wameokoka. Imani yake inamtajaje Yesu? Kuna nyingine namtaja Yesu. Ukitaka kumwomba Yesu lazima upitie kwa mama yake, kwamba mama wa Yesu uniombee kwa mwanao. Ila ukimuuliza naye anasema amefanya nini? Ishu sio kuokoka. Ishu ni kwamba ameokoka na hiyo imani yake inamtajaje Yesu? Misingi yake ya imani ikoje? Na tamani yani vijana wote wa kiume na wa kike ambao hawajaingia kwenye ndoa wanielewe, waione hatari iliyoko mbele yao kama utajiingiza kwa mtu ambaye hana Yesu. Yaani wakati huu unaweza ukajipumbaza ukasema mimi anyway I don't care. Nataka nikwambie kuna siku utajali. We sahi jipumbaze, lakini kuna siku sahi jifanye hauoni kwamba anyway mchungaji, mapenzi sijui ni upofu sijui ni kitu gani. Kuna siku mwanangu utaona. Tikisa tena jirani, mwambie bonjour, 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 bonjour. Hapa tuna shida. Vijana wengi wanataka wachukuliwe tu na mtu anaweza akakaa kanisani alafu anajifanya haoni. Kwani sisi tulikulazimisha kuoa lazima iwe hapa? Mbona makanisa watu waliokoka yamejaa? Tuna TAG jirani, tuna Pefa ni kanisa zuri, tuna PCT ni imani nzuri, tuna mahali kwingine. Kwa nini mpaka uvuke geti uende ukachukue mtu ambaye hana Mungu kabisa? Haleluya. Basi hapa leo ibada ikiisha inabidi nilinde kwa kweli. Maanake kuna mahusiano fulani hapa tunavunjika leo. Yaani baada ya mafundisho haya, kama huyo mtu uliyeweka booking hana Yesu sawa sawa, mwanangu piga chini. Yaani huko nyuma kama unanisikia, umeweka booking mahali, unajua kabisa hana wokovu, tena unaanza kumsukumia sukumia, na wewe waga unaendaga makanisa ya Kipentekoste. Mimi namjua baba yetu mchungaji Zabuni ni mkali, hata kubali nendaga kule. Hii tabia ya kumfanya mtu akuokokee wewe, ataenda kanisani atabatizwa kwa sababu ya wewe. Baada ya ndoa, baada ya ndoa, mwambie jirani, baada ya ndoa. Tikisa jirani, mwambie baada ya ndoa. Tikisa aliyejikausha, mwambie baada ya ndoa. Mimi simalizie, hebu malizia wewe mwenyewe, mpe jibu, mpe jibu, mpe jibu. Mimi ili kanisa linalochunga Goba ni kanisa langu kama la tano. Nimekuwa mchungaji Kitunda, nimekuwa mchungaji Riverside kwa miaka 4, nimekuwa mchungaji Kigoma mpaka mwaka 2015, nimekuwa Lindi kwa huduma, nimekuwa mchungaji nje ya nchi miaka 2, Assemblies of God hii. Narudi ndio Mungu ananiambia nenda Goba. Nimechunga washirika wa vijijini wanaotembea peku mama mwangalizi Kigoma. Nimechunga washirika wa mjini. Nimechunga washirika ambao hawajui hata kusoma, lakini nachunga washirika maprofesa wa chuo kikuu. Sasa katika experience yangu hii ndogo nilionayo, nimekuja kuelewa na nimesoma chuo kikuu nikiwa mwenyekiti wa CASFETA. Moja ya changamoto ambayo nimeiona, vijana wengi wanakosa uvumilivu, wanaamua kupita shortcut ambayo mwisho wa siku inamleta Ishmaeli, alafu Ishmaeli anakuja kuwa tatizo kwa dunia. Naomba Samaria sisi hayo Mungu atuepushie kwa jina la Yesu. Mwamini Bwana, kaa kwenye imani. Amekuja hajaja, Yesu atamleta. Tikisa jirani, mwambie uvumilivu, uvumilivu, uvumilivu. Sema amina. Natamani watu wote tuwe na moyo huu. Haleluya. Sijasikia amina yako, haleluya. Usidanganywe na mtu yeyote akakwambia uchukue shortcut. Shortcut is very expensive. Itayagharimu maisha yako. Mimi ni mchungaji, hawa wazee wanafahamu. Watu wengi wanapita shortcut za vizalio, baadaye wanaanza kutusumbua. Mchungaji, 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 naambia mwanangu nini? Wakati ule uliniambia umeona chupa ya bia nje ya kanisa, sasa mimi nifanyaje? Na yeye akasahau kwamba na yeye mwenyewe ana chupa ya soda ndani ameiacha. Kwa hiyo mwanangu, endelea kunywea chupa ya bia. Unanisikia huko hapa? Unatuma uhusiano na mtu ambaye wokovu wake ni wa Mchina. Unajua wokovu wa Mchina wewe? Kiroho cha Mchina unakijua, cha kunatisha na gungu. Kiroho ambacho mchungaji mwangalizi akisafiri kwenda India na Dubai, na yeye anasafiri naye. Anarudi na mwangalizi siku anarudi. Wako humu ndani au hawapo? Mwanangu, kigezo cha kwanza, tafuta lijitu lenye imani. Tafuta lijitu lililookoka kweli kweli. Tafuta lijitu linaloenda mbinguni. Tafuta mtu anayesema Yesu ni Bwana. Huyo ndio atakaye kufaa. Ibrahimu anamwambia yule mshenga, halo, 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 anamwambia Bwana, usimchukulie kijana wangu mke kwenye jamii ya Wakanani. Sisi ni Waebrania, nenda kwa Waebrania. Wana wa Israeli walikuwa wanaoana wao kwa wao. Ile ni picha ya watu waaminio kuoana wao kwa wao. Yule mshenga anasema, mzee, sasa nikaenda kule nikampata kweli binti mzuri ambaye anaweza kumfaa Isaka, lakini bahati mbaya mzee, wewe umehamishia kambi huku na mwanao Isaka yuko huku, yule binti akigoma kuhama kule itakuwaje? Ibrahimu anambia mzee, ukienda akigoma kuhama kule kuja huku, achana. Kwa lugha nyingine ni marufuku, tunakataza, Biblia inakataza, Mungu anakataza mtu aliyeokoka namba 1 kwenda kuchumbia mtu ambaye hana Yesu. Namba 2, Biblia inakataza kwamba wewe umeokoka halafu unahamishwa kutoka kwenye wokovu, unahamishwa nje ya wokovu, ukayafanya hayo mambo yako, halafu baadaye eti mtarejea. Hayo tunayaona hatuyaona? Ndio huyu mshenga anasema akigoma kuja, je, nije nimchukue mwanao atoke humu ndani aende kule? Kwa lugha nyingine, wokovu hana, sio wa jamii yetu, amegoma. Je, nije nimtoe mwanao kwenye uwepo wa Mungu nimpeleke kule akamalize mambo yake? Akaambiwa hapana. Hebu wote tuseme hapana. Swali linakuja, kwa nini lazima awe mtu mcha Mungu? Kwa sababu wewe unayenisikiliza una kitu cha kimungu ndani yako. Lazima upate mtu anayeweza kulilea hilo kusudi kuu la Mungu lililoko ndani, na ili alilee kusudi la Mungu lililoko ndani yako awe na roho wa Mungu, awe mtu anayemjua Mungu. Wewe ni zaidi ya hivyo ulivyo. Wewe mwangalie jirani, mwambie wewe ni zaidi ya tunavyokuona. Mtikise, mwambie wewe una kusudi la Mungu ndani yako. Kwa hiyo wanaume mlioa, leeni kusudi la Mungu kwa wake zenu. Wanawake mlioolewa, leeni kusudi la Mungu kwa waume zenu, msiwe wauaji. Usiwe Delila kwa jina la Yesu, bali ukawe mwanamke bora ambaye mpaka ukikaa namna hii unajivunia kwamba umeadd value kwenye maisha huyo mtu. Haleluya. Wangapi wananielewa watu wa Samaria? Mimi nakuletea pointi nne tu kwa asubuhi ya leo. Nimetaja pointi ya kwanza. Inasemaje pointi ya kwanza? Hebu tuseme wokovu. Sema wokovu. Sema imani. Sema kuokoka. Sema ndugu katika imani. Sasa usije ukanichongea kwa mwangalizi kwamba Kabuta alisema lazima mtie jiwe, mtie jiwe. Mimi sijasema. Nilichosema awe ameokoka, mwenye imani nzuri, kanisa lilotoka liwe linamtaja Yesu katika misingi sahihi. Si umenielewa mpaka hapo eh? Si umenielewa mpaka hapo? Usimuokokeshe mtu. Wakati niko chuo kikuu kuna kitu walikuwa wanaita PCM. PCM, you preach, you convert, then you marry. Yaani unamhubiria mtu alafu unambadilisha dini, alafu ndio unataka kumwoa. Mwanangu, hiyo ni kucheza maisha yako, unachezea karata tatu. Karata tatu. Usifanye hicho kitu kabisa. Na hatushauri Mtu ambaye unachumbiwa naye, mtu aliyeokoka jana, mpe muda, mpe muda. Mimi kaka yangu kabisa aliwahi kunifuata akaniambia, bwana huyu mdogo wangu ni mchungaji. Nikamwambia ndio. Akasema nitafutie mwanamke akookoka kanisani kwetu. Nikamwambia wewe siwezi kufanya hivyo. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia wewe hujaokoka. Ni mpagani tu ana maisha yake. Hivi anavyoongea alikuwa na watoto. Yaani kazaa pale kazaa pale. Namuuliza kwa nini unataka mwanamke wa Kipentekoste? Anasema wale ni wazuri, hawana makuu, wameokoka, wanyenyekevu. Kumbe wanajua. Hebu tuwapigie makofi mazuri. Kwa hiyo anasema na mimi naomba nipate moja huko, najua hata nisumbua. Nikamwambia kigezo cha kwanza kuokoka. Akasema sasa kuokoka maisha yenu mara rushwa upokei, na mimi maisha yangu rushwa tele ndio wanaoniweka mjini, tutafanyaje? Nikamwambia mzee acha ayokoka. Akaondoka pale akaenda kutafuta kanisa la jirani. Mbona aliondoka na mwanamke mmoja? Tena kanisa la Kipentekoste. Kaenda kamkuta mtu mmoja ameshajikatia katia tamaa, anatafuta shortcut. Akamtoa nje ya kanisa vimba, wakaendelea kuishi. Na akatengwa na kutengwa, sio alifukuzwa kanisani. Kuna mtu ambaye anaweza akawa na kuokokea kwa sababu ya vitu fulani. Ndiyo maana tujiridhishe na kuhakikisha wokovu wa mtu. Jamani, imitators, waigizaji leo ni wengi kabisa. Jamani, nasema waigizaji ni wengi. Jamani, nasema waigizaji ni wengi. Kigezo cha zamani mojawapo cha kuoa ilikuwa kuokoka, kubatizwa, alafu na kunena kwa lugha. Turudishe swala la kunena kwa lugha au tuliache? Kwa hiyo kijana, ukienda kwa baba mchungaji, baba mchungaji, samahani, nimepata maono nataka kuoa. Nakwambia mwanangu, si unajua kigezo cha kwanza wewe mwenyewe uwe unanena kwa lugha. Haya, leta maneno. Hebu tikisa jirani, mwambie leta maneno jirani, tikisa jirani kidogo. Sasa ile ilileta shida kidogo, kwa sababu kuna wengine wanaokariri na waigizaji wakawa wengi. Hivi najua mtu anaweza akaja tu ndani ya kanisa, kumbe anamuinda dada fulani, anataka tu amchukue amuoe, alafu aendelee na maisha yake. Si anaenda tu anashonesha suruali mbili tatu za kitambaa, Jumatano yuko, Ijumaa yupo, baada ya siku mbili tatu, bwana nimeona. Na mmoja nikasikia alikuwa anaigiza kunena kwa lugha. Anapita hivi. Sasa binti mwenyewe ndio amekaa hapa, naye anapita anajifanya naomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maneno yenyewe aliyokuwa ananena kwa lugha, shamba la babu. Hebu sema shamba la babu. Hebu sema haraka haraka, shamba la babu, shamba la babu, shamba la babu, shamba. Si umenena tayari? Wewe ukisikia juu juu unaweza kudhani kama ananena kwa lugha, kumbe. Hebu sema tunakataa waigizaji wote kwa jina la Yesu. Ambaye anyoshi mkono juu, huyo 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 huyo, sema tunakataa. Mwingine unamkuta anasema oh, ndevu zangu, ndevu zangu. Hebu sema ndevu zangu, alafu sema haraka haraka, oh, ndevu zangu, ndevu zangu, ndevu zangu. Hebu sema washindwe kwa jina la Yesu. Mabinti zetu wataolewa na watu waliookoka kwa jina la Yesu. Vijana wetu wataoa watu waliookoka kwa jina la Yesu. Roho ya udelila tunaikataa. Kigezo namba mbili, kigezo namba mbili, kigezo namba mbili, kigezo namba mbili. Cha kwanza ni wokovu na pointi nne tu. Kigezo namba mbili, the sense of responsibility, uwajibikaji. Uwajibikaji, the sense of responsibility, uwajibikaji, uwajibikaji, uwajibikaji. Huyo ndugu amekwambia anataka kuoa. Hivi unavyomwangalia wewe, swala la uwajibikaji kwake likoje? Huyo binti unayetaka kumuoa, rafiki, swala la uwajibikaji kwake likoje? Mwenyekiti wa WK kule nyuma, si unanisikia? Ni wewe? Asante sana. Huyo binti akuolewa, uwajibikaji wake. Anasema yule mshenga, nitakaa hapa kisimani, atakayekuja nikamwomba japo kikombe cha maji, aende maili ya ziada, asininyweshe mimi, achote maji kwa nguvu zake mwenyewe, ashuke chini mwenyewe bila kusaidiwa na yeyote, awanyweshe ngamia wote mwenyewe. Huyo ndio nitajua jembe la Isaka limepatikana.
Tikisa jirani, muulize wewe iko mvivu kidogo? Tikisa jirani, ulize wewe iko mvivu kidogo? Tikisa mwingine, mwambie kazi, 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 kazi. Hebu kamata mkono wake kama laini laini au mgumu mgumu, kamata kidogo. Nyanyuka nenda kwa wale watano, nyanyuka nenda kwa wale watano. Unampa mkono namna hiyo, unaangalia mkono huu. Ukiwa simama, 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 simama. Nenda kwa wale watano, wape mkono, mwambie kazi, kazi, kazi wewe. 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 Sema haleluya. Haya, wale wote wenye mikono ya mama nileteni hapa mbele. Haleluya, watu wa Samaria, wale watu wa kazi waseme amina. Ile mijitu ya kazi iseme amina. Walio tayari kwenye majukumu waseme amina. Hebu inua mkono wako, sema ye, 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 ye. Sema fire. Natamani yani tuwe na vijana ngangari ambao hii ukisema unampa mke unajua kweli huyu anajua kuoa. Sasa anasema anaoa, jamaa mwenyewe anaamka saa 5, kulala analala saa 2, anaamka saa 5, chumbani hana hata kitanda, analala kwenye magazeti. Hivi huyu jamaa akioa hata hayo magazeti atapatikana? Tikisa jirani, mwambie hapana sumbua kanisa wewe. Tikisa mwambie hapana sumbua kanisa wewe. Tikisa mwingine mwambie usitusumbue my friend. Tikisa mwingine mwambie wajibika my friend. Tikisa mwingine mwambie uweza maisha yako wewe. Wangapi bado wanampenda baba mchungaji? Wangapi bado wanampenda mchungaji? Bwana abariki kazi za mikono yako. Bwana abariki kazi za mikono yako. Pokea mawazo mapya ya biashara. Pokea nguvu mpya ya uwajibikaji kwa jina la Yesu. Hatutaki watu wavivu kanisani. Sema hebu washindwe kwa jina la Yesu. Hebu kanyaga na umesema kwa jina la Yesu. Wavivu wavivu wote wawe mbali na maisha yangu. Sema watu wa michongo michongo wote, watu wa mizinga mizinga yote, watu wa vibuti vibuti wote. Mwambie jirani kwisha habari. Mwambie nitakufuta hata na wewe usipokuwa makini. Wewe unataka kuoa, maisha yako mwenyewe hujayaweza. Mimi sijui kanuni zenu wazee hapa mnafanyaje. Mimi nakagua chumbani, unataka kuoa, tunaanzia nionyeshe kitanda cha mtaji wa kuanzia. Mambo ya kulaza binti ya watu chini anang'atwa na nge, alafu mnaanza kupiga simu mchungaji eti mapepo. Wewe hebu sema tunakataa, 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 tunakataa. Hebu sema amina tena. Mchungaji, eti anakupigia simu mchungaji, halo amina, mchungaji na neno. Neno gani? Mchungaji, Bwana ametenda. Alafu anaongea eti kwa kunitisha na ngurumo kama vile ametoka kwenye maombi tatu kama mchungaji, Bwana ametenda. Unamuuliza nini? Ah, Bwana amesema na mimi nini? Binti fulani ya kwamba ndiyo atakuwa mama mtumishi. Unamwambia haina shida. Sasa vipi ratiba zilivyokaa? Ah, baba mchungaji, mimi namwamini Bwana. Mambo ya imani Bwana usituletee kwenye ndoa. Imani kula wewe, si tunataka msosi mezani. Tikisa jirani, mwambie imani iwe ya kwako. Mwambie sisi tuletee ugali mezani. Mwambie imani iwe ya kwako wewe. Mwambie sisi watoto tunataka msosi. Kwani uliambiwa kuwa baba ni jina la ubatizo? Toka kwenye ubaba kama mimi. Mzee, inabidi leo mnilinde kweli kweli hapa baadaye. Sema amina. The sense of responsibility, kigezo cha wajibu. Hatutaki wanaume ambao anaangalia mdada gani ndio anaye anatukazi kazi au anawajibika wajibika, alafu anataka akadandie listi. Yaani wewe tukikukamata wewe, Na ushirika tunakufuta kwa jina la Yesu, kwamba unaenda kuchumbia dada fulani kwa sababu eti ana kitu fulani. Haya, na hicho kitu kikiondoka, upendo wako utabaki au ndio umeenda? Hatutaki upendo wa mchongo. Hebu sema tunakataa. Waone vile. Ah, sorry, kumbe hawapo hapo. Leo hii tuna wanaume wengi sio wajibikaji. Yaani unamkuta mwanaume eti taa imeungua, taa hizi za balbu hizi hapa juu, anaanza kusema sasa mama nani, dume mzima, mwanaume mzima, mama nani, taa imeungua, sasa tunafanyaje? Jamani, ile namba ya fundi unayo? Eti kubadilisha taa mpaka aende kutafuta fundi wa umeme. Mzee mwanangu, kama hujajiandaa usioe. Kuoa sio mashindano, hamnaga kombe la waliooa. Halafu waliokuambia umechelewa wanakudanganya. Hakunaga kitu kinaitwa kuchelewa wala kuwahi. Kila mmoja na majira yake. Kuwahi kwako au kuchelewa kwako inategemeana na maandalizi yako mwenyewe. Na nyie wadada, basi na nyie kuweni kama Rebeka. Mwenzenu aliweza kunywesha ngamia 10 kuonyesha kwamba alikuwa mwanamke tafu anayejua uwajibikaji na majukumu yake. Sasa wewe unataka uolewe, kuamka saa 4. Ukimuuliza ulikuwa unafanyaje usiku mpaka umelala saa 5 au saa 7, kama alikuwa naomba afadhali, alikuwa kwenye nini? Tamthilia. Anaamka saa 5, yaani unamkuta saa 5 ndio anapiga mswaki. Hapo kuna wakuolewa? Tuongee ukweli. Uwajibikaji. Unajua mimi nimekuwa na vijana kwenye matukio mengi, na kama nilivyowaambia, nimekuwa pia mwenyekiti wa CASFETA, nimekuwa kiongozi wa vijana. Mimi hata chuo kikuu mpaka dakika hii, mimi ni mchungaji lakini nafundisha vyuo vikuu mpaka dakika hii, ni mtumishi wa serikali, yaani hivi ninavyoongea na wewe sasa. Wengi ninaodili nao pia ni vijana, kwa hiyo nakutana nao hivi, tunakutana. Moja ya tatizo ambalo naliona, vijana wengi wako laissez-faire kwenye kazi ni tatizo. Mabinti wengi unajiuliza, huyu kama ni kuolewa hivi nyumba ataiweza huyu? Mtoto ndio kajisaidia pale, hicho kinyesi kitazolewa au ataita binti wa kazi? Shakira, njoo mpokee baba. Shakira anaenda anafungua geti, baba anaingia. Shakira, njoo mwekee baba maji ya kuoga. Shakira anaenda anaweka maji ya kuoga. Baadaye ni baba na lenyewe liko kule, Shakira kaniletee taulo. Mama hana habari, ameweka miguu kwenye TV anaangalia pale television. Tunakataa wanawake wa design hiyo kwa jina la Yesu. Wewe binti wa kazi, unajua hivi vitu tunavyoviona kwenye familia vinaanzia huku chini. Binti wa kazi amfungulie baba geti, binti wa kazi ampokee baba, binti wa kazi amhudumie baba. Ubarikiwe mwanangu. Binti wa kazi, binti wa kazi, binti wa kazi ndiyo anyooshe nguo za baba. Binti wa kazi ndiyo anafanya kila kitu kwa baba. Baadaye baba anakaa akilala Shakira, akiamka Shakira, mwisho wa siku Shakira, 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 Shakira. Tikisa jirani, mwambie amkaga wewe, amkaga wewe, amkaga wewe. Tikisa, mwambie amkaga wewe, amkaga wewe. Hebu punga mikono namna hii, sema ye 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 ye, sema fire. Mwanangu, utaibiwa mume hivi hivi, unaona. Alafu utakuja baba mchungaji, baba mchungaji, baba mchungaji, eti anafika anajipiga na chini. Unamuuliza nini? Mume wangu ameenda. Mume wako ameenda. Swali langu la kwanza, wakati anaenda wewe ulikuwa wapi? Unadhani tunaombea tu? No. Uwajibikaji. Jamani, tuwajibike. Nasema tena tuwajibike. Nasema tena tuwajibike. Kijana unayeoa, bwana wewe, asikudanganye mtu. Hivyo sijui vitu vingine unavyoviangalia wewe. Mmoja kitu cha kukiangalia, uwajibikaji wa huyo binti.
Anaweza maisha yake, ni mwajibikaji. Akiwa mama huyo atakuwa mama kweli? Akiwa mke wa mtu atakuwa mke wa mtu kweli? Mimi ni mchungaji, nina scenarios nyingi za wanawake walioachika kwenye nyumba zao, hawezi hata kupika chapati. Anapika chapati kama shilingi 20 ya zamani na makona kona, ukivunja namna hii kama vile umevunja meza ya Bwana. Tikisa jirani, mwambie hawa you are. Haleluya! Umewahi kula chapati iko kama shilingi 20 wewe? Ukivunja namna hii ni kama vile umevunja meza ya Bwana. Inaweza ikatoboa macho ya jirani yako pa. Lakini na nyie wazazi pia tunalea watoto wetu vizuri. Rebeka jamani alikuwa mwajibikaji. Huyo kijana anayekuchumbia, jamani, sio mbaya kuuliza, bwana mwenzetu unajishughulisha na nini? Utaolewa na jambazi wewe? Utaolewa na mnyonya damu wewe? Uliza mwenzetu, uwajibikaji wako ukoje? Angalia the way organize alivyo. Hivi mimi hapa nilivyo na scenarios ya ndoa ambazo nazisuluhisha, zingine wala sio za kanisani kwangu, mbali. Tatizo tu ni mwanamke kuto kuwajibika. Kwenye kikao kimoja mwanaume akauliza swali la matusi kabisa, akamwambia mwanamke, yani swali baya sana. Wangapi wananisikiliza? Kikao wanaume ameomba kikao, alafu hajaamua kupeleka kwao, kwa sababu akipeleka kwao atasema namuonea mwanamke. Nikampa yule mwanaume tu, akaamua kupeleka kikao kwa mwanamke, akawakalisha, alafu anaongea kwa utulivu, anasema jamani, mimi nampenda mke wangu, lakini nina swali kwa mke wangu, tangu nimemuoa, hebu naomba awaambie, mbali na kuniombea, kuna kitu gani kingine kwenye maisha yangu alichokiongeza? Hilo sio tusi, ni tusi kubwa sana. Anauliza kabisa, mbali na kuniombea, naomba mke wangu aseme ni kitu gani kingine ambacho anakifanya kwenye maisha yangu, kwa sababu nimeleta friji la kwanza kalivunja, nimeleta sijui friji la pili kafanya hivi. Alinikuta mimi niko very organized na vitu vyangu, yaani tangu amekuja mikono yake inavuja vuja. Mbaya zaidi, haja add value yoyote, yupo tu, anaamka saa hii, analala saa hii, anasema nakuombea. Kwani wewe uliambiwa kwamba maombi tu ndio kitu unachoweza kutoa? Uwajibikaji. Hivi ninavyoongea na nyie saa hizi, na mwanaume pale pale akadeclare kwenye kikao, jamani, naomba tu niwaambie ukweli, mimi ndoa imenishinda na naomba niwaambie ukweli, mimi na mwanamke mwingine. Na wokovu akaacha, mtie AG akaacha na wokovu. Kilichomtoa ndani ni uwajibikaji mbovu wa mke wake, akaamua kuondoka. Wakaanza kumwambia, sasa ndugu, hauoni uchumi wako utatetereka huko ukienda kwa huyo mwanamke mwingine, utaweza kulea vipi haya mambo? Akasema no, yule mwanamke mwingine wala mimi simpagi hela, in fact ana maisha yake, ni mwajibikaji, na wakati mwingine yeye ndio ananisaidia hadi hela mnazokula huko ndani. Yaani jamaa alikuwa anaongea vitu vya aibu mbele ya watu. Mwanamke wajibika, mwanaume wajibika. Ule ustaarabu wa kutaka kuwa na kucha paka huku masaa yote, paka mkono wa kulia, ulishaishaga. Kuna wakati wa kunuka jasho, kuna wakati wa kunukia perfume, kuna wakati wa kuvaa tai, kuna wakati wa kuvaa bukta. Tupo kazini. Naomba elewa mambo haya yote. Hebu kama mnanielewa semeni amina tena. Jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu, jambo la tatu. Mzee, muda wangu umeisha kabisa, sio? Jambo la tatu, the base of your love. Kwa nini unampenda huyo? Yaani chanzo cha msingi wa upendo, the base of your love, the foundation of your love, msingi wa upendo wenu. Kwa nini unampenda huyo mtu? Hilo ni swali la kujiuliza sana. Unataka kumwoa huyo mtu, kwa nini unampenda huyo mtu? Kwa sababu ya hela yake? Kwa sababu ya elimu yake? Kwa sababu ya figa yake? Au kwa sababu nyingine yoyote? Naomba nikwambie, upendo wowote uliojengwa juu ya kitu ambacho ni materialistic, huo sio upendo. Upendo wa kweli ni ule ambao upo hata kama mazingira ni mabaya. Kwa hiyo wale ambao tunaenda kutangaza tangazo la ndoa leo, Ukishajikita kwenye ndoa, mwanangu, umejifunga, liwalo na liwe, ni wewe na huyo. Sema tena amina. Na wale ambao tutatangaza uchumba leo, mnisikilize. Kigezo cha kuchagua mchumba mojawapo, angalia kwa nini unavutiwa na huyu. Kama unavutiwa kwa sababu ya huyo mguu, kuna bodaboda zinafyeka miguu, my friend. Hebu mtikise jirani, muulize bado utabaki? Mtikise tu kwa nguvu, wa kushoto na kulia, muulize bado utabaki? Haya, mguu umekwenda. Vijana wa bodaboda wanavyoendesha, si unajua mama mwangalizi. Mimi mpaka kuna saa nawaangalia, unamkuta anaendesha alafu anapindisha kiuno hivi, wale jamaa wanakuwaga na shida gani? Halafu ananing'iniza ndala chini, alafu anafanya fanya namna hii mbele ya gari. Haya, ndo kampakia binti yetu mshirika wa Samaria, wa mguu umeenda na jamaa alifuata mguu. Haya, mchungaji, mimi nimempenda binti fulani. Kwa nini umempenda mchungaji? Mwanya, mwanya mchungaji, mwanya. Hebu mwangalie jirani, mwambie mwanya. Angalia jirani, mwambie mwanya. Hivi hilo ni jibu naweza kumpa mchungaji? Haya, kaenda pale, kaanguka, katua na uso, jino moja la mbele likaondoka. Mwanya umebaki kuwa mwanya au umekuwa mwanya left au mwanya right? Bado utabaki. Kamwagikiwa na maji, ulipenda huo uso wake ulivyo, ndio yani wewe kila kitu, yani ulipenda uso. Katika kupita pita mara wapi rice cooker, sijui gas cooker, sijui kitu gani, uso wote umechakaa. Will you still remain? Please. Bado utabaki. Mpe jirani mkono, mwambie najua wewe bado utabaki. Mpe mkono jirani, mwambie najua wewe bado utabaki. Mwambie ukienda nyumbani leo kajipongeze. Mpe mkono, mwambie kajinunulie Coca-Cola kwa gharama yako mwenyewe. Kwa nini unampenda mtu huyo? Jiulize hilo swali. Je, ikitokea la kutokea bado utabaki naye? Mimi na ushuhuda wa kutosha kwenye maisha yangu na mke wangu. Tumepita kwenye mengi, mengi, mengi. Ni muda tu hautoshi. Jambo la nne na la mwisho kwa sababu ya muda, alafu tukatangaza vya kutangaza. Jambo la nne na la mwisho, kumfahamu muhusika. Kumfahamu muhusika japo kwa taarifa za muhimu tu. Kumfahamu muhusika vizuri, getting to know the person. Kumfahamu muhusika vizuri. Pointi ya kwanza, wokovu. Ibrahimu anamwambia mshenga, nendeni mpaka kwa jamaa zetu. Maana yake waliookoka wanapaswa kuoana wao kwa wao. Pointi ya pili nimesema ni kitu gani? Ni kitu gani? Tunaiona pale Rebeka ambapo anawajibika mpaka inaonekana huyu ndio mke bora. Uongo kweli? Pointi ya tatu ni msingi wa nini? Pointi ya nne nimesema ni kitu gani? Kumfahamu mhusika. Wewe unadhani pale kwenye ile makala uliyosoma mstari gani au jambo gani laanza kukuonyesha pale alikuwa anataka kumfahamu Rebeka? Yule mshenga aliuliza, tafadhali uniambie, wewe binti wa nani? Ukoo wako ni upi? Unatoka wapi? Na binti akaanza kutiririka ukoo wake. Alafu akaulizwa, je, kwenu kuna nafasi ya kukaa wageni na hawa ngamia? Swali lile lina maana sana. Usiolewe kimbumbu kwa sababu naona basi umechelewa, wala hautaki kuchimba kuhusu huyo mhusika. Ni mbaya mno. Na naomba nisisitize pointi yangu ya mwisho. Hakikisha unamfahamu mtu unayechumbia, hakikisha unamfahamu mtu unayeolewa naye, kwa sababu huko mbele kuna lawama zingine ambazo zitaepukika kwa kufanya hivyo. Na naomba niliseme hili vizuri. Pointi hii kuna watu wengine wanaweza wakaikataa kwa maana kwamba sasa mchungaji, nikimfahamu nikajua moja mbili ndio nimwache. Ninachokisema lengo la kufahamu, at least you can make an informed decision. Yaani Aliwahi kuvuta bangi miaka ya nyuma. Ni kweli ameokoka, amesamehewa dhambi zake, lakini bado kuna effect ya bangi kwake. Ana hasira za haraka, amesamehewa, jina lake liko mbinguni, lakini alishawahi kuvuta bangi. Kwa hiyo mwanamke anapomkubali huyu, anakuwa naye kwa makini, akielewa kuna madhara ambayo yataendelea kuondoka taratibu. Sema tena amina. Mambo ya muhimu ya kuyafahamu kuhusu hiyo mhusika, ninapomalizia ni kama ya umri. Usijifunge hivi ukasema tu mimi naoa au naolewa na yoyote. Halo, uliza umri wa watu, kwa sababu umri uwe mkubwa uwe mdogo na implication. Mwaka 2013 nikiwa Bible School, wakati wa marriage and family, moja swali niliulizwa, jadili faida za kuoa mwanamke mkubwa anayekuzidi umri. Swali la pili, jadili hasara zake. Swali la tatu, jadili faida za kuoa mwanamke wa chini ya umri wako na hasara zake. Swali lingine, jadili faida za kuolewa na mwanaume mkubwa au mdogo na hasara zake. Hebu muulize jirani, umewaza hayo? Hebu muulize jirani, umewaza hayo? Muulize wewe na wako mnapishana miaka mingapi? Siku moja nikawa namuuliza mke wangu, Loveness, hivi sijui tulikuwa tunaongelea nini? Of course ni yeye. Akasema ni mume wangu, mimi nilikuwa sipendi kabisa kuolewa na mwanaume ambaye tunalingana umri. Alikuwa ananiambia hivi. Nikaona of course haya ni mazungumzo tu ya wapendanao. Mwambie jirani, mazungumzo ya wapendanao. Usiseme sasa ni mahubiri. Tunazungumza tu. Akaniambia nilikuwa sipendi kabisa kuolewa na mwanaume wa rika langu, tuko naye classmate na nini. Nikamuuliza yake, wewe ulitakaje? Anasema mimi nilitaka mtu mkubwa aliyenizidi ambaye anaweza kuni. Ndio, yani anazungumza ananieleza guidance zake alichokuwa anataka. Nikamwambia okay. Kile kitu kikanifikirisha pia. Mimi na mke wangu tumepishana muda wa kutosha. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Fahamu umri wa mhusika. Kuna vitu ambavyo mwanaume anaweza kuvifanya hata akiwa na miaka 50. Kuna vitu mwanamke wa miaka 50 hawezi kuvifanya. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa hivi vitu, ndugu zangu na wazee na wazazi. Naomba tuwaambie vijana ukweli, please. Tuwaambie vijana ukweli ili anapofanya jambo ajue namna kukabiliana na zile changamoto. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Tunaelewana watu wa Mungu? Huyu mwanaume ana miaka 52. Saizi kuna scenario moja na ihema. Mwanaume ana miaka 52, 53. Kafiwa na mke wake. Anataka kumuoa binti wa miaka 37. Kapeleka proposal, binti amekataa. Anasema bwana, miaka hii ni mingi sana mchungaji, mimi na ndoto nawaza hiki 1 2 3. Amenieleza mipango yake pale, nikakaa nikamuuliza, sasa unahisi huyu hawezi kukufaa? Anasema mchungaji, sasa mbona naona yani plani yangu yote itafeli. Ana miaka mingapi? Nikamwambia 53. Yeye ana 37. Mambo haya ya umri yawekwe bayana, watu wayajadili, waangalie. Kuna kitu kinaitwa menopause. Tuyajadili haya mambo ili kama mtu ana miaka 40, 44 hapo atashindwa kuzaa, tuzae haraka, tumalize, tupige pa, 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 pa. Tumalize biashara mapema, tufanye mahesabu. Hebu kama unanielewa sema amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Umeolewa na kijana wa miaka 25, wewe ni binti una miaka 35, kijana na miaka 25. Lazima tuelewe kuna kupishana kwa interest. Huyu kijana atakuwa anawaza sabufa, muziki, kwenda out. Kesi hizo zimekuja hadi mezani. Mwanamke anakuja anasema, bwana, mimi kila nikimshauri mume wangu anagoma. Nauliza, wewe ulishauri nini? Anasema mimi namwambia tununue viwanja kule Kibaha wapi. Halafu yeye anakuja na sabufa, mchungaji, hivi ni halali kweli? Nikamwambia tatizo umri. Tikisa jirani mwambie tatizo umri. Waona vile. Kwa hiyo haya mambo yanazungumzika. Hebu mwambie jirani, haya mambo yanazungumzika. Jamani, amina. Umeolewa na mtu ana miaka 50, profesa wa chuo kikuu. Wewe una miaka 25, wewe binti. Wewe una miaka 25, utakuwa unawaza mitoko, unawaza hivi. Ni profesa ile la miaka 50, linawaza research, linawaza hivi. Yaani interest zitatofautiana. Kwa hiyo tuelewe namna ya ku bridge the gap.
Yaani mtu aelewe ukweli, aelewe changamoto za hayo mazingira. Kama unanielewa sema haleluya. Haleluya yako hujanielewa. Kama unanielewa sema haleluya. Punga mikono sema haleluya. Ninapomalizia mambo ya kuangalia kuyafahamu kuhusu huyo mhusika, fahamu swala la umri, fahamu swala la elimu ya mhusika pia, kama ni darasa la 7 au kama ni form 4 uelewe, kwa sababu mwisho wa siku umeamua tu kujipiga upofu usione chochote, utafika mle ndani wewe unawaza kitu chako hivi, unawaza vitu vyako hivi kila saa. Mwenzako hata darasa la pili anakuona unakimbia na makompyuta, unaenda huku unaenda, ataanza kusema hey, mume wangu anaringa, mara anajiinua, mara mume wangu anipendi. Kumbe mwenzako una mambo mengi unayoyafanya, na hicho unachokifanya ni kwa ajili ya familia. Wakati nasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, tuna kitu tulikuwa tunaita partnership, ilikuwa ni kozi mojawapo. Profesa wangu alikuwa anaitwa Victor Mulekwa, akasema kampuni hii na kampuni hii zinapotaka kushirikiana, ili kushirikiana kwao kudumu sana, lile gap lisiwe kubwa sana. Akasema, na ni wazo tu la kisomo, akaniambia kama kampuni hii itakuwa kule alafu kampuni hii ipo kule Kiwele, hawa hizi kampuni mbili kwenda pamoja masafa ni ngumu. Akaileta akasema hata kwenye ndoa kuna uwezekano gap likiwa kubwa sana kwenye mambo mengi, kwenye uelewa, kwenye elimu na vitu kama hivyo, inaweza ikasumbua wakati mwingine. Sasa sisemi kwamba usioe si kitu gani, nasema tu uwe unauelewa na hicho kitu, ili unapoenda kuoa au kuolewa ujue namna ya kulishughulikia. Wangapi wananielewa? Fahamu mhusika anajishughulisha na nini. Wewe utaolewa na muuza bangi, jua kumfahamu mhusika swala la umri, kumfahamu mhusika swala la elimu, kumfahamu mhusika swala la afya, kumfahamu mhusika swala la kazi anayofanya. Na we kijana ukiulizwa unafanya shughuli gani, usianze kusema ah, sasa naona umekuwa mtu unatenda material. Tunataka kujua unajishughulisha na nini. Na unajua mchungaji, mimi shughuli zangu ndogo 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 zipi? Hebu mwambie jirani shughuli ndogo ndogo. Mwambie tu jirani shughuli ndogo ndogo. Mtikise, muulize zipi? Shughuli gani hizo ambazo hazitajiki? Eti mama mchungaji, kuna shughuli ambazo hazitajiki? Shughuli ndogo ndogo. Tuambie kama unauza genge, tuambie tujue, ili huyu mama anapokuja ajue mnajipanga vipi. Mimi na ndoa ambayo kijana alikuwa na pretend, rafiki yangu, na nilimuonya akawa naigiza. Binti akajua kijana yupo kule, binti wa mkoani, mwanasheria ameenda kusoma, kijana yuko ndani. Akaenda kule, akaenda na picha nyingine feki, maisha kwenye TV. Hivi ninavyokuambia ndoa ipo mochwari. Unacheka? Muone hivi. Naomba niwaambie tuwe na uwazi halisi. Wangapi wamenielewa? Wakati mtu wa keyboard anasogea hapa, wale ndugu zangu wa keyboard, wale ndugu zangu wa keyboard anaposogea, jambo hapo hapo kwenye kumfahamu mhusika. Mzee, moja kitu cha muhimu pia, kama mtu aliwahi kupata ajali fulani, ni muhimu amwambie mwenza wake, bwana, unanichumbia mimi au mimi nakuchumbia, lakini nilishawahi kupataga ajali ya baskeli nikachomwa na spoku maeneo haya. Muulize jirani kama ni wewe utasema. Hebu muulize jirani kama ni wewe utasema. Dada mmoja alipitiwa na gari hapa. Gari lilipita hapa likang'oa nyama zote za paja. Kile kidonda sasa kukishughulikia ilikuwa mtihani. Walikuwa wanamloweka kwenye, yani wanawekwa kwenye sinki kama ile la kuogea mnaliita nini? Jakuzi. Alafu anamwagiwa kule madawa, anakaa kule. Baadaye wakakata nyama kwingine kujazia. Kwa hiyo ana kovu kubwa sana hapo. Sasa anaenda kuolewa, anko wake akamwambia, mwambie mchumba wako ukweli, isije ikawa surprise ndani ya ndoa. Mweleze tu bwana, mimi nilipataga ajali nina moja mbili. Mwingine anasema mchungaji, utaweza kuyasema na hayo? Mimi nasema kama ni wakwako ni wakwako tu. Mnanielewa watu wa Mungu? Ninapohitimisha kwenye kumfahamu muhusika, of course huwezi kujua kila kitu, lakini vile vitu vya msingi, anajishughulisha na nini, amelelewa wapi, aliwahi kuoa nyuma akafiwa na mke, au aliwahi kuolewa akafiwa na mume, aliwahi Na shida gani? Ni vitu vya muhimu sana ambavyo vitakusaidia kufanya maamuzi sahihi. Mwisho wa yote, naiomba neema ya Mungu kwetu sote. Tusimame. Sina